Kwa upande wa ugonjwa wa polio, mara ya mwisho nchini Tanzania kupata mgonjwa wa polio ilikuwa ni mwaka 1996. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho Tanzania kuwa na ugonjwa wa polio. Hivyo shirika la Afya Duniani likaitangaza Tanzania kwamba ni nchi ambayo imetokomeza ugonjwa wa polio mwaka 2015. Mgonjwa wa mwisho wa polio Tanzania aligundulika mwaka 1996. Mwaka 2015 Tanzania tukatangazwa na Shirika la Afya Duniani kwamba ni nchi ambayo imetokomeza ugonjwa wa polio, hatuna mgonjwa wa polio. Kwa hiyo inaitwa kitaalam Polio Free Certification. Tulipata mwaka 2015. Hata hivyo, Mei 2023 Wizara ya Afya ilipokea taarifa za uwepo wa mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 11 ambaye alionyesha dalili za kupooza kwa ghafla. Mtoto huyu alitolewa taarifa kutoka manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, tukachukua sampuli na uchunguzi wa maabara ulithibitisha kuwa mtoto huyu ana maambukizi ya virusi cha polio au kirusi cha polio. Kwa hiyo tumesema 1996, 2023 tumepata mtoto ambaye amegundulika na kuthibitika kimaabara kwamba ana virusi au amepata maambukizi ya virusi vya polio. Lakini pia mtakumbuka kwamba maambukizi ya kirusi kinachosababisha ugonjwa wa polio pia kimetolewa taarifa katika nchi zinazopakana na Tanzania, mfano Jamhuri ya Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Zambia. Kwa hiyo tumepata mtoto mmoja nchini Tanzania, lakini kuna maambukizi Burundi, DRC Congo na Zambia. Hali ambayo sasa inaiweka nchi yetu katika tishio na hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa polio, hususan katika mikoa inayopakana moja kwa moja na nchi hizi ambazo nimezitaja. Lakini taarifa za kitaalamu zinaonyesha kwamba watoto tisa, actually kabla ya kusema watoto tisa, taarifa za kitaalamu zinaonyesha kwamba ukipata mtoto mmoja ukathibitika kwamba ana ugonjwa wa polio, nyuma yake kuna watoto takriban 200.